Kwa kuzidi kufuatilia.
MsimamoWaSiku.
Wow, pale katika Luka 18 jamani, kuna story pale nzuri sana, Yesu akisema parable hapa. Parable inayomhusisha mwanamke mmoja mjane.
Mm. Mm.
Sema this woman alikuwa anamkimbilia sana a certain kadhi. Kadhi ni judge, right?
Yeah. Yes. Ehe.
Na she wanted to get her justice. You understand?
Mm. Mm.
So akakuwa anakuja kwa huyu jaji kila mara, jaji anamwambia wewe enda nini nini. Sasa akakuwa anakuja, Alikuwa persistent sana, hakuwa faint, hakukata tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikafika siku moja, jaji akajiambia kimoyomoyo, na huyu mwanamke mjane, hata kama mimi si yule jamaa ambaye ajali watu nini nini, mdhalimu vile vile, nitampea tu haki yake kwa sababu ananichosha.
Ehe. Mm.
You understand?
Mm.
So ikahappen kwamba huyu mwanamke mjane akapata haki yake simply because she was persistent na alikuwa na faith kwamba siku moja atapata haki.
Mhm. Sure.
So Jesus akakuwa anauliza, what if huyu jaji ambaye ni dhalimu anafanya hivyo huyu, what about Mungu?
Mm. Mm.
Mungu ambaye si dhalimu atafanyaje?
Mm.
Atapea watu haki yao, ndio. Lakini anasema wakati mwana wa Adamu atarudi duniani, je, atapata duniani kukiwa na imani kweli?
Mm. Mhm.
Ndio swali akakuwa anauliza. So this one is to tell us that we should keep on praying to God so that he can answer us. You see? Na we should not be faint.
Mhm.
Tusikate tamaa.
Mhm.
Hasa wakati unaomba unataka majibu kesho.
Naam.
That is the problem. Ati mi Mungu naomba unipe leo, kama si leo sijui nini.
Mm.
You know, but this woman kept on coming with that faith. Akajua kwamba itakuja ku happen.
Inaitwa persistence in prayer.
Yes.
Because at some point God kunakumbuka huwa wanasema sometimes God can say yes, no, ama wait.
No. Or wait. Yes.
Na akisema wait, you will keep on persisting and persisting and persisting. But the moment you give up, ni hivo. You know, sometimes Delvis, huwa tuna give up wakati tu tumefikia ile mlango tu wa kuingia kwa grace yetu.
Yes. Kweli.
Na hapo ndo tunakufia moyo, tunasema nimeshinda naomba, ni mwaka umeisha sasa, ni kama Mungu hataki hili, wacha ikae.
Ndio.
Do not give up. Just persist and believe and trust in him.
Yes. Amen.
Yeah.
Msimamo.
Msimamo.